Shirika la Posta linapania kuleta mabadiliko na kuboresha huduma zake kwa Wakenya. Shirika hilo ambalo limedorora kwa muda mrefu linapanga kuongeza mapato yake kutoka bilioni 3.5 mwaka huu hadi bilioni 9 ifikapo mwaka 2016. Shirika hilo linaangazia kuboresha huduma za kutuma barua na mizigo na hivyo basi kupania kuongeza mapato yake kwa asilimia 39 kwa muda wa miaka 3 ijayo. Posta itatumia teknolojia pamoja na kuzindua bidhaa mpya zinazowalenga wateja wake kama njia mojawapo ya kuimarisha mapato ya shirika hilo lenye kuhusika na kusafirisha wingi wa barua kote nchini. Katika kipindi cha mwaka uliopita uliokamilika mwezi wa Juni, shirika la Posta lilipata bilioni 2.7 kutokana na biashara ya kutuma barua pekee.
But we were well within the end of it. We expect to have this ICT thing may have been designed in heaven somewhere. It was sent down to earth with stamps that says, use this everywhere except the post office. Did you see that somewhere? And that's what I've been looking for. Where this thing called ICT has completely excluded post office. I want to tell you that ICT is not a product. And so it is not coming to kill Posta's products. ICT is an enabler so that we can have better lives.